Kwa jina naitwa Abdurrahim Mohamed, ni mtendaji mkuu Moka, na mimi nilikuwa ni legal person China, ndo responsible person. Tumekuwa na mgogoro na partner yetu kwenye mambo ya usafirishaji. Tumeingia mgogoro kwa muda wa miezi 5 sasa. Amekuwa na, siwezi kusema ni mtu muhuni au ni mtu mbabaifu mbabaifu, tulikuwa tukihangaika naye kulia na kushoto. Issue ilikuwa ni kufanya naye kazi kwa wema, na kaja kazuia container za wateja ambao zilifika hapo bandarini kwa muda sasa. Tumetumia kila namna yoyote, alijaribu kutumia nafasi yake kuwa deal na wateja direct na kufanya kuchochea kama Moka inafanya ili mgogoro unakuwa mrefu, lakini tumejitahidi kadri ya uwezo wetu tukatafuta njia ya suluhu ya pembeni ambayo ni njia ya settlement deed. Tumepita kote, tulikubali ili mambo yaweze kuisha na hasara zote tulizozipitia. Tukakubaliana maamuzi ya settlement deed na kiasi cha amount cha kuweka na kila kitu chetu, tukaadhere kuweka kiasi nusu ili iweze kutoa container. Baada ya kuweka na kuconfirm kila kitu, still akaendelea kuleta vitu vingine ambavyo havina msingi na havina tija na kuleta propagandas kwenye magrupu na kuwatoa taharuki kwa wateja na kuwapa pressure na kuambia tumechagua, kuna vitu tunavifanya kwa kuangalia maslahi yetu, lakini tumeongea na wateja wameweza kuelewa na wamelifahamu. Na tunatoa pia kwa ufupi tu hiyo balance iliyobakia, kwa sababu tulikuwa tuna makubaliano na kuweka nusu balance. Hiyo balance iliyobakia tutaimalizia ili kuondoa mzizi wa fitna, ili tuweze kuona serikali tusaidie kwenye hili jambo ili kwenda mbele zaidi. Hasara ni kubwa, siwezi kukataa, ni kubwa sana, sio kwa upande wa wafanyabiashara tu, hata kwa upande wetu sisi. Mpaka tumefikia hatua hata kwa serikali pia kodi imelala pale chini. Mpaka tulifikia hatua ya kusuluhishwa na mkuu wa mkoa na kutumia kamati kuu ya ulinzi na usalama wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kiukweli tukawa kwenye huu mgogoro, huyu partner wetu anakuwa ni mtu wa kubadilika badilika kila kukicha. Tukija na solution hii kwa ajili ya wateja wetu, anakuwa ni mtu wa kubadilika. Tulijaribu kutumia njia ya mahakama ili tuweze kuwatoa wateja haraka, kwa sababu alitunyima document, telex release na tukawa tumemuingizia hela pia akaja toa kwa muda ule rafiki. Baada ya hapo akaanza kutoa taarifa kwa wateja, ikabidi tutumie njia nyingine ya mahakama, tukapata container mbili, na tulivyozipata tu immediate tukawapa wateja wetu mizigo yao kidogo ikapunguza taharuki, lakini zilizobakia ni nyingi kuliko ambazo zimetoka. Kwa hiyo baada ya hapo kukawa kuna mazengo mengi, mambo mengi yakawa yanaendelea, lakini kwa njia ya RC ya mkuu wa mkoa wetu tuliweza kupata suluhu na settlement, na ambayo tumekubaliana na wateja wetu tuweke kando ya kwake yeye na vipengele vyetu sisi, tuchukue ile ambayo tulikubaliana Ijumaa, ambayo ndo nimeisaini hapa, tutumie kwenda nao mbele. Bado pia muonekana kuwa na utata kwenye hili jambo. Sisi kama kampuni tumeona bora tumalizie hela yote, then kama ataleta ubabaifu na usanii, serikali itachukua maamuzi yake juu ya hili. Zibaki container 9.
Naitwa Neema Mfugale. Kwa kweli katika hili tatizo tumepata athari nyingi sana, kwa sababu almost sasa hivi ni miezi 6 tokea mizigo ikae huko bandarini. Na usema kweli sisi tumewekwa kama bondi katika ugomvi kati ya hawa wamiliki wawili, wafanyabiashara wawili. Hapa kuna vijana wadogo, kuna akina mama, kuna mabinti wafanyabiashara. Mizigo imekaa huko, hatuna msaada wote. Sio kwamba tumeshindwa kulipa kodi. Kodi tunaweza kulipa zote, lakini mizigo yetu imewekwa bondi, imeshikiliwa kwa sababu ya matatizo yao binafsi. Kwa hiyo tunamuomba mama atusaidie katika hili, at least na sisi tupate mizigo yetu.
Naitwa Bwana Ali Grasi, ni mfanyabiashara wa vioo vya magari Ilala, Shauri Moyo. Ishu yetu inajulikana kama mlivyosikia hapo, mlolongo huu ni wa muda mrefu, lakini mpaka sasa tumekuja kwa Moka, tumemuoji na amekubali kuweka hela zote dola 120,000 na 60 ashaeka, na amesema tukitoka hapa tunaenda naye benki anamalizia 60 ili kuondoa mzizi wa fitina wa huyu Mchina. Kazi imebakia kwa serikali kutulainishia huyu Mchina amalize hili tatizo, si vinginevyo. Huku upande wetu tushamaliza, tumeungana na Moka tumemaliza kila kitu.
Shida yetu sisi, kuna Mchina tuliagiza mizigo kutoka China kwa kutumia kampuni ambayo ni mawakala hapa Tanzania, kampuni inaitwa Moka. Huwa tunaagiza mizigo kutoka miji tofauti China, inakuja Tanzania. Mawakala wetu ni hao Moka ambao wanatulea mizigo yetu sisi. Sasa kwa bahati mbaya hawa Moka wameingia kwenye mgogoro wa kibiashara na huyo Mchina ambaye anatuletea mizigo hapa Tanzania. Huo mgogoro wao sisi hautuhusu, lakini umeenda kutuumiza kiasi kwamba tumeshindwa hata kulipa marejesho ya benki, tunadaiwa mabenki mahela mengi, tumeshindwa hata ku service madeni ya TRA kwa sasa hivi.
Kwa hiyo lengo letu tunalia na serikali kwa sababu tunaamini rais anatusikia sasa hivi, waziri mkuu anatusikia, mamlaka zote, waziri wa mambo ya nje, waziri wa viwanda na biashara, tunaleta malalamiko yenu kwenu, tunaomba mtusaidie. Huyu Mchina tumetoka kuongea naye muda si mchache hapa ili atusaidie hizo kontena zitoke, lakini anatuletea ubabaishaji. Anasema kwamba anataka ili aachie kontena zetu afutiwe kesi yake ya kimsingi ya China baina yake yeye na hawa maajenti wetu hapa, ndio atoe mizigo yetu, kitu ambacho sisi haituhusu. Kwa hiyo huyu ajenti wetu amekubali kuweka hela zote ambazo anadaiwa na Mchina, dola 120,000. Kwa hiyo tunaomba serikali kwa mamlaka iliyonayo ituruhusu sisi kutoa mizigo yetu ili tuendelee kufanya biashara Kariakoo. Kuna wenzetu wengine washakimbia mji, wameenda kujificha maporini huko. Kwa hiyo Mama Samia, tunakuomba mama yetu, tuko chini ya miguu yako, tunaomba uliingilie kati hili, uongee na balozi wa China, tutolewe mizigo yetu sisi tuendelee na biashara.
Naitwa Hussein Mustafa, maarufu kwa Mabina Mabina, au kwa wengine ambao wanamfahamu, ambaye anasimamia biashara hizi ni mwanangu anaitwa Salma. Sasa mimi nilichotaka niombe kwamba hili jambo tunaomba serikali itusaidie, kwa sababu mpaka sasa hivi ninaamini watu wafanyabiashara walioko hapa ni wengi mno, zaidi ya 200 ambao wanadai hii kitu. Lakini kimsingi hao wote ambao sasa wako hapa mitaani nadhani wanaitwa matapeli, kwa sababu sidhani kama kuna mtu ana mzigo wa kwake mwenyewe peke yake moja kwa moja, isipokuwa wote ni kama watu ambao wanatumwa na wateja. Sasa mitaani wale wateja au wale watu wadogo wadogo hawaelewi hii kitu kinachotokea, wanahesabu kwamba ukimtuma mzigo mtu fulani huyu ni tapeli, kumbe kitu ambacho si utapeli. Tumekwama wote, tumekwama. Tunaomba serikali, tunaiomba serikali itusaidie, kwa sababu tunachafuliwa sana. Sasa hivi tunaonekana wote matapeli mitaani.